Ni safari ya tabasamu iliyoanzishwa kwa matumaini makubwa, huku bila ya kutia shaka ikawekwa katika maono. Japo haikuwa rahisi kueleweka, lakini leo imefika katika kituo cha tano katika safari yake. Shirika lisilo la kiserikali la The Same Qualities Foundation lililo na azima kubwa ya kurejesha tabasamu kwa watoto na watu wazima walio na midomo wazi, huku ikirejesha tabasamu hilo bure kabisa. Lakini licha ya kutoa huduma hii ya matibabu bure, haitoshi bila jamii yote kuwa na uelewa juu ya tatizo la midomo wazi. SQF Cleft Marathon ni mbio ambazo zimeanzishwa hususan kwa ajili ya kuleta uelewa kwa jamii juu ya swala zima la midomo wazi, huu ukiwa ni msimu wake wa tano tangu kuanzishwa kwake. Katika safari hii ya kufika kituo cha tano na kuelekea kituo cha sita, mafanikio na maboresho huwa hayakosekani.
Tumemaliza msimu wa tano wa SQF Marathon na hii imetupa ongezeko kubwa la waliojisajili na waliokimbia kulinganisha na mwaka jana na misimu mingine iliyopita, kwa maana kwamba tumepata watu wengi mwaka huu ambao wamekimbia. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapata watu wachache sana kuliko wa kilomita 21 kuliko kilomita 10, lakini mwaka huu tumepata kilomita 21 wengi, na kwa sababu ni mbio ndefu na ina watu wanatumia nguvu nyingi, ukishaona wanaongezeka vile, ina maana kuna mafanikio makubwa. Lakini kilomita 10 pia wamekuwa wengi wa kutosha. Lakini zaidi sana ni kwamba tumepata usajili kutoka mikoa mbalimbali. Tumepata watu kutoka Kilimanjaro ambao ni majirani zetu, kila mwaka wanajisajili, lakini tulikuwa na watu kutoka Dodoma na kulikuwa na watu wametoka Iringa na Dar es Salaam katika usajili huu. Kwa hiyo ni watu ambao wamesafiri. Kuna Kilimanjaro kulikuwa na watu kama 100 waliofanya virtual run, waliokimbia wakiwa Kilimanjaro, lakini wengine walikuja Arusha. Lakini mtu kusafiri kutoka Iringa na watu kutoka Dodoma, watu kutoka Dar es Salaam kuja kwa ajili ya marathon yetu, ina maana kuna improvement kubwa ambayo sisi inatupa alert kwamba tuendelee kuboresha mbio yetu iweze kuwa nzuri zaidi.
Wengi hujiuliza, msimu wa tano, mchakato wake mpaka kufanikisha jambo ulikuwaje?
Kitu cha kwanza mwaka huu ambacho naweza nikaona kilikuwa successful, cha kwanza kabisa kuwapata wale ambassador kama ambassador wa marathon, ambapo tulikuwa na Kileo pamoja na Suzi. Wote hawa wana majukumu yao makubwa, lakini ni watu wazuri ukifanya nao kazi, watu wapole, watu wasikivu na watu wenye idea za kufanya kazi. Kwa hiyo wazo lilipokuja la kwanza kabisa, mkurugenzi alivyotukabidhi kwamba bwana ni tarehe fulani ambayo ilikuwa ni tarehe 3, basi haraka sana tukaanza maandalizi hayo, na nilikaa na ndugu yangu Kelvin Mashina na tukaanza kudraft kwamba tufanye nini, wapi na nini kiwepo. Kwa hiyo tukaanza na picha pamoja na utambulisho wa video za jezi kwa pamoja.
Kwenye process ya kuandaa matangazo kwa ajili ya marathon, nilipigiwa simu na mkurugenzi wa mawasiliano Mr. Samuel Daudi, nifike hapo ofisini kwa ajili ya picha za jezi pamoja na medali ambazo zitakuwa zinagaiwa siku ya marathon pamoja na namba. Kwa upande wangu ilikuwa ni experience ya kipekee since ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya promotion, picha za promotion na nini, so nilifurahia.
Tumekuwa na marathon ambayo imefanikiwa kulingana na namna ambavyo tulifanya. Ukianza kuangalia kuanzia maandalizi pale, tukapata wakina Kileo, tukampata Suzi, tukatoka tukafanya picha, tangazo likaenda likawa zuri.
Hii ndiyo itakaa ikikumbukwa zaidi. Siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa msimu wa tano wa SQF Marathon 2023 ama 2023, uzinduzi ambao ulifanyika katika hoteli ya Point Zone Resort. Mchakato katika uzinduzi huu ulikuwa kwa namna hii.
Uzinduzi huu mwaka jana ulifanyika, lakini mwaka huu tulitamani tuufanye kwa ukubwa zaidi, na Kitu ambacho kilitokea mwaka huu ni kwamba tulikuja kama kushtukia kwamba tunahitajika Jumatatu ya wiki inayofuata. Yaani tulikuwa Alhamisi, kwa hiyo Jumatatu tutakuwa tufanye maandalizi. Kwa hiyo tulijitahidi kwa ubora wetu kwa kualika waandishi wa habari na kudesign namna gani tunaweza tukafanya. Mambo mengine yalikubali, mengine yalikataa.
Siku ya uzinduzi pale Point Zone Hotel, nilifurahi kukutana na mkuu wa wilaya pamoja na watu wa media tofauti kutoka Wasafi, Azam TV, TBC na Clouds TV. To be honest, I was so excited that day. So ni mara yangu ya kwanza kushikiwa mic na nini na kuhojiwa. So it was amazing to me.
Tukafanya uzinduzi pale, tukampata mkuu wa wilaya, tukapata speech nzuri sana siku ile kwa Sam, pia kwa daktari, pia na mkuu wa wilaya. Naye akatuahidi atashiriki, na kweli tarehe 3 Septemba alikuwepo, tukakimbia naye. So naweza nikasema kwa ufupi tumekuwa na marathon ambayo imefanikiwa sana, kuanzia maandalizi, kuanzia jezi yenyewe ilikuwa ni jezi ambayo watu wameipenda. So niseme tu kwamba ilikuwa ni marathon ya mafanikio sana.
Niombe sana ndugu zangu, hasa mashirika na taasisi mbalimbali, tuweze kuguswa sana na kusaidia. Najua muda hatuna. Nilikuwa naongea na mkurugenzi, ananiambia tarehe 3 mwezi wa 9 muda umetuacha sana. Kwa hiyo lakini bado tuna siku. Kupitia platform hii sasa niombe sana mashirika mbalimbali yaweze kujitokeza, waweze kusaidia hao wenzetu ili basi hao watoto waweze kufanyaje kutibiwa.
Kitu ambacho mimi kwangu kilikuwa nilipata uzoefu kwa asilimia zake. Kutoa speech ilikuwa ni wakati mzuri, lakini ilikuwa ni kama kushtukizwa pia. Mkurugenzi aliniambia, bwana, mambo ya speech mimi sitaongea chochote. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni jambo zuri na sikupata shida kwa sababu ni kitu ambacho ninakimudu na ninakiweza kuzungumzia taasisi, na nimekuwa pati ya taasisi na sio kwamba ni mtu tu nje ya taasisi, lakini ni pati ya taasisi. Kwa hiyo kuizungumzia kwangu mimi hainipi shida kujua ni watoto wangapi wamefanyiwa na ni kwa nini tunafanya na inasababishwa na nini, kwangu haiwi shida kwa sababu nimekuwa nikiyaishi maisha hayo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa experience kubwa, na kufanya interviews na kwenda kufanya presentation. Nilikuwa naenda kufanya presentation hospitalini kwa madaktari. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni experience kubwa kukaa na kuwapa presentation madaktari kuhusiana na marathon, kwa nini tunafanya hivi na kwa nini hao watoto wanakuwa hivi. Kwangu mimi ilikuwa ni experience kubwa katika vyombo vya habari, radio, tumetembea Radio 5, tumefanya interview, lakini katika channel zingine za online tumefanya interview. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni experience kubwa sana na kwangu ilikuwa ni nzuri sana.
2022 mpaka sasa 2023 tumefanyia watoto 297. 297 watoto hao wamefanyiwa upasuaji na wamekuwa wazuri, wengine warembo. Tunaweza tukaona kwenye mtu wa mitambo hapa ataniwekea hizo picha ili uweze kuona. Kiukweli ukiwa na hali ya mdomo wazi huwezi kuwa na confidence ya kusimama hata mbele za watu kuzungumza. Kwa hiyo watu hao, hata watoto hao wengine hata shuleni hawawezi kwenda, wanafungiwa ndani, wanakuwa wamekaa kinyonge.
Nisikawie kusema kuwa wahenga waliwahi sema, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Hii huenda ikawa ndio kauli inayoakisi yale ambayo yalitokea siku ya maandalizi ya tukio la SQF Cleft Marathon. Nazungumzia siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo katika maandalizi hayo mambo mengi yalitokea, huenda hata jambo lisingeliweza kufanyika.
Tukija sasa kwenye tukio lenyewe, kuna vitu vingi ambavyo vilitokea. Kwanza kupanga crew, sababu mimi ndio nilikuwa organizer, lazima niangalie watu gani ambao naweza nikaendana nao. Kila mmoja nilimpigia simu kwa wakati wake na alikuwa positive kiukweli, na kila mtu alilibeba kwa namna ya kusaidia na kwa namna ya kuwa wamoja.
Na ilionyesha kabisa kazi ilionekana kabla ya kazi. Yaani matokeo ya kazi tuliyaona kabla ya kazi. Kwa hiyo watu walivyokuja kwenye kazi tulikuwa tumeshaona kabisa kazi itakuwa hivi. Kwa hiyo mimi niwashukuru ndugu zangu, niliwapigia simu hamna aliyenikatalia. Zaidi tu ni kwamba kila mtu anakuja na idea, kwani tusifanye hivi, kwani tusifanye hivi.
Hata hivyo, usiku wa deni ndio usiku usiokawia kucha. Ilikuwa alfajiri na mapema, siku iliyosubiriwa kwa hamu, siku iliyongojelewa si tu na wakimbia mbio, mpaka wale ambao wanahitaji tabasamu lao liweze kurudi kwa mara nyingine. Walihudhuria kwa wingi katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Kaluta, Arusha.
Kwa upande wa huduma, huduma zilikuwa nzuri. Tulikuwa na magari ya wagonjwa matano. Kwa hivi kilomita 21 kulikuwa na magari mawili na kilomita zingine, mbio zingine zilikuwa na gari moja moja. Lakini pia upande wa askari tulikuwa na askari wakiongoza mbio zote, na hivyo kulikuwa na usalama wa kutosha kwa wote wenye kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21, lakini pia wale ya kilomita 60 za kukimbia, za baiskeli. Kwa hiyo kulikuwa na usalama upande wa usalama, na tunafurahi na kushukuru jeshi la polisi kwa kutoa askari wake na kutuongozea wanariadha wetu. Upande wa viburudisho, maji, tunashukuru sana Bonite kwa kutuletea vinywaji na watumishi wao katika water points ambao tulikuwa tumeziainisha. Tunashukuru sana kwamba walifanya kazi kwa weledi mkubwa.
Kitu ambacho mimi nilikipenda sana kwenye marathoni hii ni kuona kazi ambayo tuliifanya. Nazungumzia kwa upande wangu kama mtu ambaye nilishiriki kwenye crew, ilienda vizuri, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na changamoto nyingi sana. Mwaka jana tumefanya kazi kwa kutumia waya hizi HDMI waya moja kwa moja kutoka pale kwenye mixing za video kwa switch alipokuwa mpaka eneo la tukio, ambapo kitu ambacho kilikuwa kinaleta sometimes kupata baadhi ya shoti, lakini kwa msimu huu vitu vimekuwa ni vya kidigitali zaidi, ni wireless. Lakini pia nimependa sana kwa sababu tumekuwa na crew ambayo tunaelewana zaidi. Naweza nikasema mwaka jana tulikuwa ndo tumefahamiana so kwa kiundani zaidi kama mwaka huu. Mwaka huu tumeshazoeana sana na ni watu ambao tunaelewana sana. Kwa hiyo kazi imefanyika kwa ufanisi zaidi.
Kiukweli marathon ya mwaka huu imekuja kitofauti sana kwa upande wangu mimi, kwa kuwa ni mara yangu ya pili kushiriki, na nikikumbushia kidogo, mara ya kwanza nilivyoshiriki katika upande wa production nilisimama kama mtu anaye operate kamera ya ndani iliyokuwa uwanjani, lakini msimu huu nimeweza kupewa route ambayo ilikuwa ni kilomita 21 ambayo nilikuwa nimeenda kushoot watu ambao wanakimbia kilomita 21, na kiukweli nime experience vitu vingi. Sikuwahi jua huwa watu wanashutiji wakiwa kwenye marathon, lakini kwa mara hii nimeweza kupata experience na kuona ni namna gani kazi huwa inafanyika. Na ilikuwa upande wangu ni funzo zuri sana na nimejifunza vitu vingi.
Kama production, siku zote watu ambao wanashiriki kwenye production ni ngumu kuwa umefanya kazi za aina zote. So unafanya kazi tofauti tofauti, lakini pia tunakaribisha utofauti wa kazi nyingine. Binafsi nilikuwa sijawahi kufanya kazi ambayo inahusiana na sports directly, kama hivi kukimbia. Unakuwa na picha pale, inabidi upate picha watu wakiwa kwenye motion, mtu anakimbia. So hata kama zilikuwepo, lakini zilikuwa sio za kwenda ku represent mahali. Kwa hiyo unapofanya marathon kama hivi, unakuwa na picha ambazo unajua kwamba kila mtu ambaye umempiga picha lazima pengine atataka kujua na kuona picha yake. So imekuwa ni experience nzuri sana kwangu kwa sababu picha zimepigwa, tumekuja tukazi edit kwa wakati, siku ile ile picha zikawa zimetoka. Na nashukuru mpaka sasa hivi kwa upande wa picha hakuna malalamiko yoyote ambayo tumepata. Watu wamepata picha zao na wameridhika, na picha zilikuwa zina ubora, picha zilikuwa ni nzuri. So imekuwa ni experience nzuri sana kwangu kupata feedback kuanzia kwa daktari mwenyewe kuja mpaka kwa team. Team ilikuwa ni nzuri sana. Watu tumepeana maua yetu kwenye team, kila mtu ameambiwa ni kazi ilikuwa ni nzuri sana. So ilikuwa ni Ni experience nzuri kwangu.
Kuna wanawake wengi ambao wanaweza, wanawake wengi ambao wanajua. Lakini mimi nilipewa nafasi kama binti ambaye nilishawahi kufanyaga kazi na wakaona kazi zangu wakanipa nafasi kwa mara nyingine. PJ, jaribu hii. PJ, hii unaweza. Kwa hiyo nilikuwa na ile courage kwamba hawa watu nilishawahi kufanya nao kazi, nikajipa matumaini kwamba ninaweza na nina ujasiri kwa sababu ninaamini pia Mungu kanipa kipaji. Kwa hiyo nilipofika pale nilianza mahojiano na ilikuwa ni mahojiano mazuri kwa sababu nilikuwa na jamii ambayo inanizunguka pamoja na viongozi wa serikali. Imagine what kiongozi wa serikali ilikuwa sio rahisi vile kumfanyia interview kwa mtu ambaye sijawahi kumfanyia interview kiongozi hivi na kuongea naye. Ilikuwa tu yani labda naweka mic zako hapo, labda ni simu na rekodi, kiongozi akiwa anaongea, mkiondoka mmeondoka. Lakini ile siku nilikuwa napiga story kabisa na kiongozi ambaye nilikuwa nimekutana naye. Alikuwa mkuu wa wilaya, alikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya DC, alikuwepo pia katibu wa serikali ambaye alikuwa amekuja kama mgeni rasmi katika ile SQF Marathon.
Sasa tunapokuwa tumemaliza mbio hii, lengo kubwa ilikuwa ni kujenga uelewa kwa jamii ili waweze kuelewa kwamba tunafanya upasuaji wa midomo wazi bure kwa watoto na watu wazima. Na hilo ndio kwa lengo kubwa, na kama kawaida yetu kwamba huwa kabla ya mbio ile wiki inayotangulia tunafanya upasuaji, na tulifanya hivyo. Na sasa tunaamini kwa watu waliokimbia na kwa serikali kuwa pamoja na sisi kupata uwakilishi kutoka Wizara ya Afya, viongozi wa wilaya na mkoa Arusha, kwa kuwepo kwao tu inatupa platform nzuri kwamba jamii sasa inaelewa kwamba huduma hizi zinapatikana bure katika sehemu mbalimbali ambako SQF inafanya kazi.
SQF Cleft Marathon ilitufanya tukaweza kufahamu kuwa changamoto inaweza kukufanya kuwa imara na kufahamu kwamba hiko ndio kipimo halisi cha kukuongezea juhudi ama jitihada katika utendaji kazi wako.
Lakini ili tuendelee kuboresha zaidi, kwa sababu maoni tumepata kutoka kwa wakimbiaji, wanasema wengine ni social runners walio wengi, kiasi kwamba wanaomba angalau vituo vya maji viongezeke ili mtu akimiss kituo hiki basi akimbie kilomita chache aweze kupata. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi na tutaboresha katika utoaji wa maji kwenye njia zote tunazopita.
Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, tarehe moja. Tarehe 1 ndio tulianza kusafirisha vitu kupeleka uwanjani stadium kutoka hapa makao makuu ambapo studio zetu zipo za SQF na ofisi zetu. Pale ndipo ilikuwa ni kama mida ya saa 1:11, saa 1 mpaka saa 1 tulifunga pale, skrini zilikuwa vizuri, tukatesti kila kitu, tukaondoka. Na baadhi ya watu walipata udhuru wa timu kutokuwepo, lakini tukakubaliana saa Jumamosi tuwepo wote pale tuweze kufanikisha. Lakini cha ajabu tulikuwa tulaze TV pale, tukazibeba tukazirudisha store. Lakini kesho yake sasa ambayo ni Jumamosi tunakuja kufunga TV, TV mbili zimepasuka. Kwangu mimi ile iliniondoa kwenye mudi kabisa.
Mimi changamoto ambazo nimekutana nazo mimi kama cameraman wa SQF Marathon ni kwamba ilikuwa katika kwenda live, kuruka live ni changamoto kubwa ilikuwa inanikuta kamera, kwa sababu mimi sijawahi kushoot live kwenye segment yoyote. Kwa hiyo shida ambayo ilikuwa nakutana nao ni kwamba kamera ilikuwa ina slip. Hicho kitu ilikuwa mimi sijakizoea. Mimi nishazoea ukishoot una kamera inakuwa ipo on muda wote. Kwa hiyo kumbe ukienda live kamera ina slip. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinaniia ugumu sana mimi kuweza kuendelea. Yani ilikuwa nakosa umakini. Yani ilikuwa nakosa umakini. Umakini ulikuwa unakuwa ni mdogo kutoka kwamba ilikuwa unakuwa makini kwenye screen kubwa, shot ikiwa ni ya kwako, na ukuwe unaangalia pia ikitoka unabadilisha shot, unaenda kwenye unaweka shot nyingine. Kwa hiyo huwezi kutoka ikiwa shot yako, huwezi kutoka kwenye, yani huwezi kutoa kamera ikiwa shot yako ipo kwenye screen inaonekana. Kwa hiyo wakati situation inakuwa hivyo, mimi kamera yangu ilikuwa ina slip. Kwa hiyo ilikuwa hicho kitu kinaniia ugumu sana hadi mwisho wa siku, yani mwisho wa muda ulipokuwa unaenda, ilikuwa Nikapata experience ya kwamba niwe makini na kutouch screen ya kamera pale ambayo inaonekana screen ya kamera. Kwa hiyo ilikuwa ikanipelekea mimi kupata uzoefu wa kuweza kushuti live.
Changamoto zipo. Nakumbuka msimu wa 4 wa marathon za SQF. Kwa kweli ulikuwa ni msimu, japo mambo yalienda vizuri, lakini kuna baadhi ya vitendea kazi pia hatukuwa navyo, lakini kwenye msimu huu wa 5 kweli wamejitahidi. Tulikuwa na vitendea kazi vya kutosha vingi, na tumeweza kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Hata waliopo pale pia wameona, na nadhani ni tumetoa hamasa kubwa sana. Changamoto nilizokutana nazo mimi kwenye mzunguko huo wa kilomita 5 ni kama kupishana na bodaboda. Unajua bodaboda wao ni watu ambao wanapenya kokote, kwa hivyo ni rahisi sana kupishana nao, na huenda hata wasielewe unafanya nini, lakini ni ubinadamu tule wa tunaendelea, tutafanya kazi hivyo hivyo, ni kuvumilia ndio.
Changamoto kubwa nilikuwa nimepitia, labda tunaona kwamba tunakimbia sawa mitaani, watu bado hawana elimu au hawaheshimu wale ambao wanakimbia. Unakuta mtu yuko anakimbia, anatokea tu dereva bodaboda anakuja anaingia mbele yake, au mtu wa gari kubwa anajua uwezi ukamfanya chochote wewe, huko unakimbia, anakuja tu anaingia kwenye njia yako. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nimekutana nazo. Au wewe kama mpiga picha una shoot, unakuta bodaboda anakuja tu out of nowhere, anakuja anaingia tu pale mbele, anaanza kufurahia na wewe, anaanza kukufanyia fanyia hivi, kukuchekea chekea. Wengine si unajua kama hivyo watu wa Arusha wanaona tushuti aisee, na sisi tukaonekane huko majuu kwa mama huko.
Itakuwa si kosa tukisema kwamba 2023 safari moja ikaanzishe safari nyingine. 2023 tumemaliza msimu wa 5 na sasa tunaelekea katika kituo cha 6 mwaka 2024.
Sasa tunapokuwa tumemaliza hii, tunaanza kujipanga kwa ajili ya mwaka 2024 ambayo itakuwa tarehe 1 mwezi wa 9, ndio itakuwa Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 9. Na sasa hiyo itakuwa tunatimiza kama SQF tutakuwa tunatimiza miaka 10. Kwa hiyo tutakuwa na anniversary ya miaka 10 ya SQF tangu tulivyoianzisha. Na kwa utaratibu huo sasa tunaanza taratibu. Kuna mawazo mbalimbali ambayo sasa tunayachakata ndani ya miezi miwili mitatu ijayo ili tuweze kuona jinsi gani tutaifanya hiyo kwa ufanisi. Tunawaza kuwapata angalau baadhi ambao tumewafanyia kwa kipindi cha miaka 10 waje tuwe pamoja nao, tuwaangalie, watoe shuhuda zao. Kwa tutakuwa na wiki nzima ya heka heka za hapa na pale kuwapata wale ambao tumewafanyia miaka ya nyuma kule. Tutawaleta Arusha ili tuweze kuwa nao, tuweze kuongea nao, tuweze kuweza kutoa shuhuda zao ili wananchi waweze kujua kwamba kweli haya mambo yanawezekana, sio uchawi wala sio mambo ya laana na vitu kama vile.
Tunaamini msimu unaofuata wa sita sasa, ambao ni mwaka 2024, Mungu akitupa uzima, akitupa na afya, tutaendelea, tutaufanya vizuri kwa maandalizi yake. Tumeshaanza kwa structure na ndo uzuri wa timu yetu kwamba tunaanza, yani mpaka sasa hivi sisi tumeshapanga na tarehe ni tarehe 1 mwakani.
Kikubwa ninachowaomba Watanzania wenzangu, tunapoelekea tena marathoni nyingine 2024, tuombe tu uzima, itakuwa ni tarehe 1 Septemba. Na ninachowaomba kwamba ni wale watu ambao mmehudhuria katika marathoni hii 2023, kikubwa na nyinyi mkatangaze mazuri ambayo tuliyafanya SQF marathon kwa sababu ya kusaidia watoto wenye mdomo wazi, watu wenye mdomo wazi, lakini pia na wale ambao hamjafika, mchango wenu ni wa muhimu kwa sababu mchango wako ukimsaidia mtoto mmoja mtakuwa umewasaidia watu wengi zaidi. Mchango wako ambao umeutoa hapo, tutaweza kuwasaidia watoto wengi ambao wana uhitaji. Swala kubwa la SQF tunasaidia watoto wenye mdomo wazi, lakini pia kikubwa ninatamani kwenye marathon nyingine itakayokuja hiyo tarehe 1 mwezi wa 9 2024, natamani mgeni rasmi pia angehusika Mama Samia Suluhu Hassan, ili na mimi ndio iwe nafasi yangu tena nyingine ya kumhoji kiongozi mkubwa hapa Tanzania.
Mtazamaji, tuseme ukiona vyaelea ujue vimeundwa, na hivi ndivyo ilivyokuwa safari nzima ya SQF Cleft Marathon 2023, japo kwa ufupi. Ni kushukuru kwa kuambatana nasi, na hapa tumefika mwisho ama tamati ya makala hii ambayo imeandaliwa na SQF TV, na sauti hii ni mimi Michael George Oji Mtanzania. Tuwashukuru pia washirika wetu Bonite Media Works, RIL Solution, NBC, Azam Media, Smile Train, G1 Security pamoja na PwC kwa kuwa nasi wakati wote wa maandalizi mpaka kufanikisha SQF Cleft Marathon Season 5.